Hivyo, koma hii imewekwa sipo, sijui full stop imewekwa sipo, sentence hii imewekwa sipo. Ndivyo wanavyoniambia. Mambo mengine haya ilikuwa afuate sheria, wananiambia hivi hawa watoto. Nimewaambia, nimewasomesha mwenyewe. Sasa mimi nitaambia nyinyi hamna adabu? Eh? Mimi nitaambia nyinyi hamna adabu? Kwa nini niliwasomesha? Nimewasomesha waje kujua. Sasa wanatuambia jamani, muungano huu hapana, sivyo hivi, tubadilishe. Ndivyo wanavyoniambia hawa. Hawa vijana ndivyo wanavyoambia. Na ndivyo vijana wanazungumza lugha hiyo kwamba tubadilike, tubadilishe muungano. Hawasemi hawataki muungano, hapana. Wataukataa muungano tu kama mambo haendi sasa, wataukataa kwa sababu kinachounganishwa. Mzee Karume alisema kwamba muungano wetu sio sheria, muungano wetu sio katiba, muungano wetu sawa sana goti. Au sio bwana?
Ndio.
Maana yake nini? Kwamba kuna siku goti linaweza kutetereka.
Alizungumza manispaa pale TV. TV pale, TV manispaa.
Pale Manispaa nakumbushwa alizungumza katika mkutano wa hadhara.
Sasa hivi television.
Sasa hivi ndio Karume House. Maana yake nini? Maana yake goti linaweza kutetereka, au sivyo? Sasa likitetereka mtafanya nini? Mtatibu. Halafu akatoa mfano nguo, koti likukubana liloshe. Vua. Sasa vijana ndivyo lugha hiyo wanaosema sasa hivi, vijana ndio lugha wanaosema, wanataka kuona muungano unafuatana na wakati wao. Ugomvi uko wapi? Sasa ukija ukisikia watu wanasema tunakwenda kinyume na nini sijui na sera ya CCM, nataka nikwambie ni kitu moja. Sera ya CCM imekuja baada ya muungano wa vyama 77. Huu ni muungano wa nchi. Mimi nimezaliwa mwaka 33 hapa, nimeikuta nchi tayari hapa. Sikukuta muungano, sikukuta chama mimi. Na wewe umezaliwa ukukuta chama. Sasa leo kwa nini tusizungumze muungano? Kwa nini tusizungumze? Kitu gani kinachotuzuia? Kwa hiyo vijana hawa wanapozungumza kwamba wanataka muungano ubadilike, wanataka muungano wa katiba, wa nini wa mkataba, wana haki. Si ndio wanafikiri hivyo? Utamzuia hata kusema asiseme. Leo wanatuambia sera ya CCM inasema sera ya CCM imekuja kuja kuunga mkono uamuzi wa serikali zao. Nataka muelewe vijana, sera ya CCM ya kwamba tunataka serikali mbili, wanaunga mkono uamuzi wa serikali ya Tanganyika na serikali ya Zanzibar waliosema katika article hii kwamba kutakuwa na serikali mbili, moja ya Zanzibar, moja ya muungano, na muungano itashughulikia mambo ya Tanganyika imo humu. Sasa wao ndio wamekuja kuunga mkono hili jambo. Sasa leo wanataka kuligeuza lile jambo lao, sote tufuate. No, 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 no. No. Haiwezekani, haiwezekani. Hatuwezi kuchanganya mambo ya chama na nchi. Chama ni chama, chama ni chama na chama. Na mimi nalisema hili si kwa jeuri, nalisema haki yangu niseme kwamba hii nchi ni ya nchi, ni mali yangu mimi na mali yako wewe. Chama ni changu mimi mwanachama, si chako wewe. Wewe unaweza kuwa mtu wa nchi lakini si mwanachama CCM. Yule anaweza kuwa mtu wa nchi lakini si mwanachama wa CUF. Lakini nchi ni mali yetu sisi wananchi, watu wa nchi.
Chama kinakufa kisheria.
Umefahamu? Kwa hiyo tusichanganye mambo haya mawili wakati mmoja. Chama ni chama, chama kinaondoka. Kama nilivyokuambia, mimi nimezaliwa sikukuta chama hapa. Sikukuta SP wala nani? Nini CCM. Lakini nimekuja Zanzibar, natoka tumboni kwa mamangu tu nimeanguka hapo kwenye ardhi ya Zanzibar. Sasa leo tumeunganisha nchi. Mimi nataka kuzungumza habari ya mambo yanapokwenda, unaniambia no, unakwenda kinyume na sera. Ala, mambo gani ya kitoto bwana haya? Kwa hiyo mimi naomba viongozi wenzetu wa CCM watuachie tuzungumze suala la nchi yetu. Sasa mimi kama mtaniambia nakwenda kinyume na sera, ahlan wasahlan, lakini mimi najua siende kinyume na sera. Mimi niko katika msimamo ule ule, mimi mtu wa chama, mimi mkereketo wa CCM safi kabisa. Mimi nimekuwa memba kamati ya 20, nimekuwa memba kamati ya 20 kutengeneza katiba ya kudumu. Siwezi kupinga muungano hata mara moja. Lakini nasema Bila kificho, bila hofu, lazima muungano tuubadilishe. Hatuwezi kwenda nao hivi. Hilo wala sio ni haya, sababu ni haki yangu kama mtu wa nchi. Kwa hiyo nilitaka niseme hayo, tuzidi kuelewana kwamba tunakotoka ni huko na tunataka twende tuwe na nchi nzuri, tuwe na muungano mzuri kabisa. Nadhani hilo litakuwa jambo zuri sana, na tuzungumze mazungumzo ambayo watu wazima, vijana, mnakaa kitako, mnauzungumza muungano wenu, huko mnakunywa chai, mnakunywa soda, mnakunywa kahawa kama wazee wetu. Maana wazee wetu walizungumza hivyo, wanakunywa soda, wanakunywa kahawa bila ugomvi, bila vitisho, bila fujo, bila kutishana, mradi walizungumza kwa urafiki kabisa, ndio akafikia hapa walipotufikisha.
Au wanacheza bao.
Na sisi ambao wazee wengine tuko hai na akili zetu zinafanya kazi, tunasema hivyo kwamba kweli inafaa muungano huu tukae kitako tuangalie, usio huu unaendelea miaka 48 inatosha kukaa kitako mkaangalie, je, twende? Na ndio maana tukaambiwa sasa tutoe maoni yetu. Lakini mimi natofautiana kitu kimoja tu. Huwezi kuchukua jambo la mwanzo ukalifanya la mwisho ukalifanya la mwanzo. Mimi nimefurahi kumsikia Warioba, chairman wa tume, kwamba atapokea mambo ya muungano. Lakini kupokea tu haimo katika nini
Terms of
hadurejea. Kwa hiyo ni muhimu sana wenzetu au serikali yetu kuliona ile jambo kwamba tusichukue jambo la mwisho tukaweka mwanzo. Karume na Nyerere kwanza walizungumza muungano. Walizungumza muungano. Tuungane wewe na mimi, Tanganyika na Zanzibar tuungane, muungano. Ndio likaja sasa, je, muungano huo utashughulikia mambo gani? Ndio hayo 11. La pili hilo. Je, muungano huu utashughulikia katiba gani ya Tanganyika ya muda? Si la tatu hilo. Sasa tusichukue jambo la tatu ndio la mwisho tukalifanya la mwanzo. Unatengeneza katiba, unamtengenezea nani? Unatengenezea lele mama? Unatengenezea madogori? Au unatengenezea muungano? Sasa tuzungumze muungano kwanza, tunataka muungano gani? Formation ya muungano, composition ya muungano ipi, hii au nyingine? Hiyo ni haki zetu kuzungumza. Wala tusiogope, ni haki yetu. Maana tushaambia tuzungumze mambo ya katiba, lakini kwa nini tuzungumze katiba kabla ya kuzungumza muungano? Tuzungumze muungano kwanza. Namalizia kwa mambo haya. Kwa hiyo mimi nafikiri mabadiliko ya muungano hayana budi kufanyika. Pili, muungano mimi nasema usio wa aina hii. Tatu, muungano bwana tunashauri uwe wa mkataba. Nne, kila nchi iwe na vyake. Tano, kuweko na mambo maalum ya kushirikiana. Sita, tusifungike kwa mambo ambayo tunazungumza tukafungika, tusizungumze mambo ya zamani, tuzungumze. Saba, tukubali mabadiliko. Tusikatae mabadiliko. Nane, mawazo haya ambayo watu wanatoa ya kutaka mabadiliko yasije kafasiriwa kama tunataka kuvunja muungano. La, tunataka kutengeneza muungano. Tupate muungano ambao tunafikiri huu utakidhi haja sehemu zote mbili za nchi. 8 na 9, huko tunakotoka tulikubaliana uzuri sana, tukazungumza uzuri sana kwa kucheka, kwa furaha. Basi na sasa nadhani tukizungumza jambo hili tulizungumze kwa furaha, kwa kucheka na vigeregere, ili tufike mahali tuelewane, tujue tunataka nini la kufanya katika muungano wetu, na mazungumzo yetu yaendelee katika hali ya udugu na mafahamiano, kusiwe na jazba, tutafika. Baada ya hayo nafikiri nawashukuruni, nadhani nimejitahidi kukusaidieni katika swala hili la mambo ya muungano. Asante sana.
Kidogo sana, sababu tuwape nafasi ya maswali.
Ndio lazima hapo usiananipa.
Swala lazima, au sio bwana?
Mpeleke basi.
Tutakuwa kazi yetu bure.
Zungumza Sheikh. Karibu Sheikh kidogo. Ni swala la muhimu. Endelea tu. Ikooni hiyo. Au tumie. Tumie hiyo. Moja kwa moja tu.
Mimi ndugu zangu, nitaka nikumbushe kitu kidogo tu katika hitimisho la mzee wetu Mzee Moyo. Yale aliyosema yote ni sahihi, lakini tatizo letu sisi ni viongozi wa kisiasa na viongozi wa serikali. Tatizo liko wapi?
Mtu
Kwa mfano, naweza kusema mimi kwamba mimi binafsi nimebahatika kuwa katika kamati hizi za wataalamu za kuandaa maoni ya serikali.
mwaka wa 70 aliambiwa ni gazeti la Uhuru hata mambo ya nini mpaka atakuja.
Sasa alipozungumzia Mheshimiwa Moyo hili la mwisho kwamba ndani ya serikali ya Zanzibar yanazungumzwa haya mapungufu, kwamba hayaelezwi, hayatangazwi, hayasemwi.
Vijana Tanganyika ndio kutoka sisi ndio. Mimi kaja kunishauri.
Hizi kamati nyingi kama mlikuwa mnazisikia za Jaji Kisanga na kadhalika, kamati ya Amina Salim Ali na kadhalika, hizi kamati zimeundwa na Baraza la Mapinduzi. Sisi maafisa wengine ndio tulikuwa wajumbe kama wataalamu, na hata Othman Masoud mwanasheria umemsikia yeye alikuja juzi, lakini sisi tulikuwa katika hizi kamati za mwanzo, na ushahidi ni kwamba wakati wa Salimini kimetolewa booklet, maoni ya serikali ya Zanzibar yepi yatoke na yepi yatoke, kama anayosema Mzee Moyo, yakapelekwa bara, hayakutekelezwa, lakini hayazungumzwi, hayasemwi na viongozi wa siasa wenyewe na viongozi wa serikali. Lakini wakati wa Amani ikaundwa kamati kama hiyo, serikali ikatoa version kijitabu kizima mwaka 2003. Ndani ya kijitabu hicho, na waomba waandishi wa habari wenzangu wavitafute hivyo. Ndani ya kijitabu hicho, serikali hii ya awamu iliyopita imeeleza kabisa kama alivyosema Moyo, hili suala la polisi litoke kwenye muungano, na ndani yake wakaandika hoja kwamba ile police ordinance law mpaka leo zinatumika sheria za Zanzibar, na ndio maana hapa akawepo kamishna, kwa maana wanakwenda ITPA na IGP, wameeleza mle, na mambo ya mafuta, mambo kama manane hivi. Hicho kijitabu kipo na kimetolewa, ni official document ya Baraza la Mapinduzi. Sasa matatizo yetu, viongozi wetu hawa wana divert hiyo hali lakini serikali yenyewe inazungumza. Hata Rais Shein, kama wale wanakumbuka waliokwenda Ikulu, alitaja mambo kama 18 ni mawazo ya serikali.
Mafuta mzee Karume.
Kwa hivyo unasema jamani, kama kusema Mzee Moyo, mimi nadhani hakuna suala la hoga, suala la kuelimishana tu, na wale waliokuwa ndani ya serikali. Sisi tulikuwa ndani ya serikali baina ya maofisa watendaji, lakini na viongozi wenyewe waseme kweli
Kama sasa vipi?
basi. Na ukweli jamani, mimi nakwambia ni waandishi wenzangu, document zipo, document zote zipo. Nenda archive utazikuta, Baraza la Mapinduzi utazikuta, version za Zanzibar. Hii ya mwisho hii, nafikiri hii ndio inaongera hata Amani mwenyewe unamuona anafanya diversion ya mawazo, kwa sababu hii ya mwisho hii kijitabu kizima kimepelekwa wakati wa Mkapa, pelekwa, sisi tumekwenda, wala mimi sisemi uongo, mimi shahidi, lakini no implementation at all.
Inshallah.
Sasa haya ndio yanayogomba anasema Mzee Moyo, hayawekwi wazi. Kama ingekuwa yanawekwa wazi, sidhani kama kungekuwa na conflict of interest namna hii. Lakini sasa tonge nayo ni problem. Niliona niombe ruhusa kwa ndugu yangu Sheikh Sani nieleze haya kwamba mawazo ya Zanzibar government yapo, na ndio hizo kamati hizo ukisikia Amina Salim Ali, kamati sijui Kisanga, George nani nani, katika maudhui hayo.